Is KTN News.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Karibu tena. Zogo ambalo limekuwa likiikumba sekta ya matatu huenda likapata suluhu baada ya wadau kwenye sekta hiyo kuandaa kikao na gavana kaunti hiyo Lee Kinyanjui na kamishna Erastus Mbui. Wahudumu wa matatu hao wamekuwa wakilalamika kuhusu wanachokitaja kama hali mbovu kwenye vituo vya magari, na awali walikuwa wametishia kurejea kwa lazima katika steji za katikati ya mji huo. Walizungumza na mwanahabari wetu Alan Ochanda mapema leo.
Kuwa sekta ya matatu katika mji huu wa Nakuru, ambao kumbuka, katika siku za hivi karibuni karibia miezi 6-7 hivi wamekuwa wakivutana na ile ambao ni usimamizi wa kaunti ya Nakuru kwa kile walichokitaja kama kuweza kuondolewa kutoka zile steji za magari zilizokuwa katikati mwa mji wa Nakuru na kuweza kuelekezewa zile steji za nje mwa mji wa Nakuru. Na wanasema kwamba steji za sasa kinyume na zile za awali hazina miundo msingi, hazina vifaa maalum ambavyo wanaweza kuvitumia pengine kukabiliana na msambao wa maradhi ya corona. Na hivyo wanasema kwamba wamekuwa wakishikilia kwamba waweze kurejea katika zile steji za katikati mwa jiji au katikati mwa mji. Lakini hapo jana waliweza kuandaa kikao na gavana Lee Kinyanjui na yule ambaye ni kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui, na kuweza kuafikia baadhi ya mambo ambayo watakuwa wakiyatekeleza na kuweza kuunda kamati maalum. Lakini kuweza kutueleza kwa kina, naweza kuungana na wale ambao ni wakuu wa sekta hii ya uchukuzi katika kaunti ya Nakuru. Utueleze tu jina lako, unasimamia sekta ipi katika sekta hii ya matatu ya Nakuru, na utueleze pengine kuna moshi mweupe kufuatia kile kikao na gavana na kaunti na kamishna wa kaunti hii.
Majina yangu ni Francis Njoroge na mimi ndiye chairman wa Town Service. Na kwa kweli vile umesema Ochanda, imekuwa ni safari ndefu, tumeumia muda mrefu, na tunashukuru jana kwa sababu tulipata nafasi ya kuongea na county na pia National Security Team. Na majadiliano yetu yalienda vizuri sana kwa sababu ilifika mahali ambapo tulichagua komiti ya watu 5, na hii komiti itashughulikia kupanga mikakati ya kila stage vile itarudi na yale mambo ambayo tutafuata ili COVID kupata ili kuzingatia mambo ya COVID-19 na health issues. So in nutshell tuliongea na tukasema tunataka kufuata mikakati yetu na turudi stage vile vile tulikuwa kitambo.
Naam, shukrani. Pengine tu pia ukitueleza unasimamia kitengo kipi katika sekta hii ya matatu mjini Nakuru, utueleze kwamba mna matumaini, mmeafikiana na gavana au pengine mvutano bado utakuwa ukishuhudiwa?
Kwa majina ya mimi naitwa Charles Jenga, mimi ni Vice Chairman wa Matatu za Town Service. Jana tulikuwa na mkutano mzuri sana, which is ilikuwa peaceful sana, na tunashukuru governor kwa kuweza kutusikiza na sisi pia tukaweza kumsikiza. Na ombi yetu ambayo tumekuwa tukilia muda mrefu aliweza kuisikiza. Na ndio maana alisema to form committee ndio tujue ile mikakati ambayo tutaweka ya kurudi town. Na sasa sisi hatuna pingamizi naye, maanake biashara zetu zimeumia muda mrefu, na hata yeye alikubali jana ya kuwa hata sisi tumeumia, na akasema atatushikilia hadi dakika ya mwisho. So leo hii tuko hapa kumpongeza kabisa na aweze kufanya kazi na sisi, kazi itakuwa rahisi kwake.
Naam.
Asante.
Naam, shukran. Pengine nikiweza kuungana tu naye ambaye ni mwenyekiti na mkuu wa sekta hii ya matatu katika eneo hili la Central Rift Valley, utueleze kwa kifupi tu. Jana mliweza kuandaa kikao na yule ambaye ni gavana na pia kamishna wa kaunti hii, mliweza kuafikiana kipi? Kuna moshi mweupe ama bado mvutano utashuhudiwa?
Kuko na mwelekeo sababu sasa wakati tulikutana na governor aliweza kukubali ya kwamba tumeumia kwa muda mrefu na akaweka mikakati ya kuweza kutengeneza komiti pande zote mbili. Sisi kama stakeholders wa matatu tukuwe na komiti na pia county kupitia kwa ofisi yake pia iweze kutengeneza komiti. Hiyo komiti ndio itaweka mikakati ya sisi kurudi kwa stages zetu. Na tukaona hapo ametusikiza na amesikia kilio chetu. Kwa hivyo tumepewa wiki mbili, hiyo ni siku 14 kuanzia jana. Anaamini before sikuishe tutakuwa tumemaliza hii kazi na watu wetu watakuwa wamerudi kwa stages zao. Asante.
Pengine ukitueleza tu kwa swali langu la mwisho, ukitueleza kwa ufupi sana hii kamati ambayo mmeweza kuiunda, pengine ni kina nani walio katika kamati hii na kando na kutoa muongozo ile roadmap ya kurejea katika zile stage, ni kipi kingine ambacho pengine ni jukumu lao?
Jukumu la hii committee ni kuweza kuangalilia mikakati ya kurudi kwa normal stages, because sasa kuko na hii sheria ya COVID-19, ionekane ya kwamba kama ni kila stage imefuata hiyo mikakati, na ionekane ya kwamba kama matatu siko nyingi kwa stage moja, zitaonekana ni namba ngapi ambao zitakuwa stage pa sako. Na hiyo ndio ile mikakati according to me, naamini ya kwamba hiyo ndio inaangaliwa. And then pia hii committee itaangalia long term plan ambao pia itachukua muda. Kwa hivyo hizo committee zote mbili ndio itaweka hiyo mikakati yote.
Naam.
Yes.
Shukran kabisa. Na ukitizama hivi ni kwamba tu kofi haziwezi zikalia pasi na viganja viwili, na kwa hivyo wakitoa wakielekeza kiganja chao na pia gavana alete kiganja chao, basi zile kofi zitakuwa zikilia, na hivyo wanasema kwamba kuna dalili za moshi mweupe kuweza kuonekania wale ambao ni watumizi wa matatu katika eneo hili la Nakuru, kwani sasa kutokana na kikao cha jana ile kamati imeweza kuundwa, na hivyo katika muda wa siku 14 watakuwa wakipata suluhu na ule mwongozo wani jinsi vipi watakuwa wakirejea katika zile steji zao za awali.
Naam, huyo ni mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda, mtazamaji ambaye alikuwa ameandaa taarifa hiyo awali. Shukran sana Ochanda. Kwingineko ni kwamba vyama mbalimbali vya siasa vinazidi kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi ama chaguzi ndogo zinazotarajiwa kufanyika Disemba tarehe 15. Leo hii chama cha People's Party of Kenya PPK kimewakabidhi vyeti wagombea wa viti vya uwakilishi wadi ya Kahawa Wendani katika kaunti ya Kiambu na kile cha wadi ya Lakeview kule Naivasha, kwenye shughuli iliyoendeshwa na katibu mkuu wa chama hicho John Kihigo katika makao makuu ya chama. Nafasi hizo zilibaki wazi baada ya waliokuwa wawakilishi wadi kuaga dunia mapema mwaka huu.
Na ningetaka kusema hivi, hizi certificates tumeziombea na tunajua hawa watu wetu candidates watafanya kazi na watashinda, maana People's Party ya Kenya ni chama ambacho kinazingatia demokrasia na hatutaki vita wakati wa campaigns. Tunauliza candidates wote wasilete vita. Sisi ni watu wana believe na amani na tena tunazingatia amani kila wakati.
Na baraza la wazee kutoka Bonde la Ufa limetoa wito wa kuwepo maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Daktari William Ruto. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Gilbert Kabage, wazee hao wanasema ni jukumu la viongozi hao wawili kutafuta mwafaka ili kutuliza joto la kisiasa linalozidi kupanda nchini. Walizungumza mjini Rumuruti huko Laikipia Magharibi walipokutana na baraza ya wazee wengine kujadiliana kuhusu juhudi za kuleta amani kwenye eneo pana la Bonde la Ufa.
Gadi Murogi kutoka Malimana Kigutu. Mimi ndio chairman tu ajue chairman wetu. Nafikiri chairman watu hawajui.
Bwana Chairman na
Kuita mkipoa kutoka wapi? Kutoka
Tumeona mambo mingi mbaya, hatuna security sababu juu hivi majuzi kulikuwa na msichana alikuwa anatembeza melon akalipiwa hapa tu kwa hii msitu, na huyo mtu alishikwa, na wakati alishikwa tena tunamuona hapa. Huyo msichana ako mgonjwa tu, anaendelea tu kutibiwa. Sasa tunaona sisi tuko hali mbaya.
Wizi wa mifugo na hata uuaji, mauaji yametokea sana hapa hapa. Sio sasa hivi tu, yalianza mwaka 2009 tulianza kuzungumza kuhusu usalama wa Laikipia ya Magharibi. Lakini tunashangaa kwamba itawezekanaje serikali kushindwa na kulinda watu wa Laikipia West. Usalama wa nchi ni wa muhimu sana kuliko mambo mengine yote. Kwa hivyo ni ombi letu kwamba Matiang'i achukue nafasi yake.
Serikali ya kitaifa kupitia idara ya kukabiliana na majanga na hali ya anga inaendeleza mafunzo kwa wakulima wa pojo na mtama huko Taita Taveta kama mbinu ya kuhakikisha wanapata chakula cha kutosha msimu ujao wa mvua za vuli. Mwanahabari wetu Hezron Kimari na taarifa kamili.
Wakati msimu wa mvua za vuli ukitarajiwa kuanza mwezi huu hadi Disemba, wakulima wa mtama na pojo kaunti ya Taita Taveta wameelezea matarajio yao, Huku wakitaja upungufu wa mvua kuwa ndio changamoto kubwa kwao.
Tunafundishwa jinsi ya kusoma hali ya utabiri wa hali ya hewa ambayo ndio itatusaidia ituokoe tujue, manake sasa hii tunalenga kilimo biashara. Tumetoka kwa zile enzi za zamani za kusema lazima nipande mahindi, lazima nipande mahindi ndio chakula. Kwa hivyo tukiona kwa mfano sasa hii venye hali imekaa, hatuna uhakika kabisa kama tutapata mvua ya kutosha. Kwa hivyo chenye kitatusaidia ni kupanda hizo pojo na mtama, manake ni kivuizi, ni kitu ambacho ukipanda kwa eka moja unaweza vuna magunia mengi kuliko mahindi, na hata bei yake ni juu zaidi kuliko mahindi.
Changamoto ni kama tumechelewa kupanda, yaani mvua kama imenyesha na hatujapanda, hapo ndio tunaumia. Lakini kama tunawahi mapema kupanda na ile mvua kidogo itanyesha, kwa sababu kulingana na hii mafundisho, mtama ukipata mvua kiasi unazaa, pojo ikipata mvua kiasi inazaa. Kwa hivyo tukiweka mbegu mapema tunavuna.
Kadhalika, wakulima hao wametaja changamoto za ukosefu wa elimu ya kutosha na kupata pembejeo za kilimo kama mbegu kwa wakati unaofaa kuwa huenda zikapunguza mazao yao.
Ndio ile mvua ya kwanza itaanguka hivi, itapata mbegu, itashoot, itapanda, na hiyo mbegu ni lazima utavuna hapo. Hata kama itakuwa imepungua lazima utavuna. But mbegu ikichelewa, mvua imeanza kunyesha, umetayarisha shamba ndio, but unapanda baada ya mvua labda imekuja one week, hiyo ina affect production.
Kuna hii changamoto ya vile tunalima, maana unalima ukitumia pesa, na wakati mwingine wale wanaokulimia wanachaji pesa nyingi zaidi kuliko zile tunapata. Hasa changamoto hiyo ni kwamba wakati watu wengi wamelima mmea mmoja, hizo manino bei zake zinashuka chini sana.
Idara ya majanga imewataka wakulima kuzingatia taarifa za hali ya anga, pia uvunaji wa maji ya mvua ili watumie msimu wa kiangazi.
Kama wangechukua advice zetu ya kwamba wakati huu waweze kupanda mimea ambaye kama pojo, mkunde na mtama ambazo na mbaazi ambazo zinaweza kustahimili mvua chache ya muda mfupi, kwa sababu mvua tunatarajia itaanza wiki ya 4 ya mwezi wa Oktoba ama wiki ya kwanza ya Novemba.
Pili, tutawahimiza kulingana na ushauri wa wataalamu wa idara ya maji ya kwamba hizi mvua ambazo zitakuja kwa muda mfupi, ikiwa zitatokea, wahakikishe ya kwamba wamevuna maji kupitia aidha vidimbwi vyao ama vitu kama tuseme matangi ambazo zinatumika pale nyumbani.
Hezron Kimari, KTN News, Taveta.
Na maafisa wa kulinda bahari katika pwani ya Kenya tayari wamewasili katika ziwa Naivasha na kuwakamata wavuvi 17 waliopatikana wamekiuka sheria za uvuvi licha ya kwamba walikuwa na leseni za kuendeleza shughuli za uvuvi. Hatua hiyo imechukuliwa siku kadhaa baada ya halmashauri ya huduma za majini humu nchini KMA, serikali ya kaunti ya Nakuru pamoja na maafisa wa kulinda bahari kukubaliana kufungua ofisi huko Naivasha ili kuangazia ongezeko la visa vya uvuvi usio halali.
We have 11 suspects in the cells currently. They're going to be taken to court and they will be charged. Among other offenses is operating vessels without the required licenses from Kenya Maritime Authority. Quite a number of vessels are operating without the necessary documentation, that is licenses. Most of the vessels are operating without, some of the vessels operating without life-saving appliances. And this cannot be accepted because without these life-saving appliances, you cannot even offer adequate time for the rescue operations to be conducted. You can last several hours in a life jacket in water, but in the absence of that life jacket, then one cannot last even 3 minutes in the water. Just in the last 2 months, we have had 3 lives lost on Lake Naivasha. And these are only those that have been reported. We believe there are so many other incidences that go unreported.
Na kwa sasa hii mambo imefanyika siku ya leo, sijafurahia kama hata kidogo. Watu wetu wako hapa ndani, wameshaletwa trip ya kwanza watu 11, wa pili pia wako ndani wameletwa watu 6 na bado wanaendelea na operation hiyo. Tunaomba serikali wa county government wasimamishe hii maneno mpaka sisi kama BMU tukae chini na Coast Guard na Kenya Maritime Authority na State Department ili tukua na the way forward, kwa sababu hawezi kuja tu kushika watu kama hawajakaa chini na wavuvi.
Na baada ya mkutano wa naibu rais William Ruto kukosa kufanyika katika kaunti ya Nyamira hapo jana, wabunge wa kaunti ya Nyamira wamesema wako tayari kumpokea kiongozi huyo wiki ijayo. Wakizungumza baada ya kukabiliana na polisi katika eneo la Kebirigo, mbunge wa Mugirango Magharibi Vincent Kemosi, yule wa Mugirango Kaskazini Joash Nyamoko, wa Kitutu Masaba Shadrack Mose na mwakilishi wa zamani wa wanawake katika kaunti ya Nyamira Alice Chae, wabunge hao wamekashifu hatua ya polisi ya kuzuilia kufanyika kwa mkutano huo hapo jana.
Iza. Mbona wanafukuza wasee?
Is a shame to our people and more especially the Minister of Interior, kwa sababu hii inaonyesha ile uoga ambayo ako nayo. Mimi huwa nasikia ni kama anataka kutafuta kiti ya urais. I don't even know, sijui
Atafuta MCA kwanza.
kama ile tabia ambayo ameanza kuonyesha inaweza ikamweka katika kiwango hicho. You know what happened in Murang'a was a wake-up call to all of us that we need to keep and maintain peace.
Hii wiki mzima tulikuwa tunapanga kuja kusaidia wanabodaboda, si kana kwamba commissioner ako anajua. Wao peke yako walikaa na mheshimiwa wa West Mugirango wakakubaliana ya kwamba hii mkutano ita take place. Why are things changing overnight? Mbona vitu vinabadilika wakati wa mwisho ikisemekana ya kwamba Hustler anakuja Kisii?
Wewe kama unafikiria utatumia vitisho, utatumia tear gas, utatumia bunduki, utatumia askari, wakati huu umepitwa.
Tunapata tear gas, tunapata bunduki, tunapata risasi. Ile kaunti ambaye cabinet secretary anasimamia usalama wa hii nchi anatoka. Hawa maofisa ambao wamefanya hii mambo siku ya leo sio kwa nia yao, wao wameamrishwa kutoka juu wafanye hiyo kitu.
Na kaunti ya Trans Nzoia imeshuhudia ongezeko la visa vya korona huku watu 10 wakifariki kutokana na makali ya virusi hivyo. Elvis Kosgei amezungumza na waziri wa afya wa kaunti ya Trans Nzoia kuhusu mikakati iliyopo ya kukabiliana na maambukizi ya korona.
Response Committee. We got two facilities that were gazetted eventually to work or act as isolation centers. These are Mount Elgon Hospital and the Teaching and Referral Hospital. We have 32 beds at Mount Elgon Hospital. We have also 5 ventilators and 5 ICU beds. We have trained our staff who are working with the patients who are COVID positive, and we have continuously given them the right trainings so that they are able to manage the patients of COVID. We have also empowered our surveillance teams, one, by giving them numbers, toll-free numbers, that are used by any suspect or suspected case, and they respond immediately using the vehicles that we have allocated to them. They respond to any call that comes saying we have a patient here who is showing symptoms, who symptoms meet the case definition. They respond immediately and go to pick the patient or to pick samples from the patient. In terms of empowering our communities on home-based care, which are protocols that were developed by the Ministry of Health, we have empowered community health volunteers And community healthcare workers to be able to respond in a manner as to patients who are in the communities. They stay at home, but whenever there is need for the medical teams to come or to seek interventions from the medical team, we get information through the community health volunteers all the way to the facilities, and we transfer such patients if need be. But what we have also done, we have ensured that we have purchased enough PPEs, and I want to take this chance to thank the Ministry of Health. They have continuously supported us. Like today, they have brought for us 1,000 assorted PPEs.
Tuelekee Makueni sasa ambapo wahudumu katika kaunti hiyo wamewataka walio na wagonjwa katika hospitali mbalimbali kuwahamisha kabla ya mwisho wa siku ya Jumapili wakati mgomo wao utakapoanza. Wahudumu wa afya waliokuwa wametoa makataa ya siku 14 kwa serikali ya kaunti kusuluhisha masaibu yao. Kati ya masuala yaliyotaka yaangaziwe ni pamoja na mazingira mabaya ya kazi na ajira kwa mapendeleo. Waliotoa wito wa kufungwa kwa vituo vyote 234 vya afya ifikapo mwisho wa Jumapili ni maafisa wa KMPDU, KNUN, KUKO na KNUMLO pamoja na muungano wa wafanyakazi wa umma.
Watu hawajaipewa promotion, wapandishwa daraja, hazipeanwi. Na pia wale ambao wako kwa contract, hata gratuity, kila mwaka anapewa contract mpya na hawalipi gratuity. Na sheria inasema kwamba kama umemweka mfanyakazi ambaye hayuko kwa permanent and pensionable, hana pension, lazima apewe gratuity.
Kutoka Jumatatu ijayo tunaenda mgomo kwa sababu ya mambo mawili: kupandishwa vyeo ama promotions na ile ya contracts, kuajiriwa kwa contracts. Tumeona barua zimefanywa na County Public Service Board na zingine zimefanywa na waziri wake wa afya ambazo zinasema ya kwamba wale ambao wameajiriwa kwa contracts hawafai kuwa members wa union yoyote. Kuna watu waliweza wakapromotiwa mwaka wa 2016. Sasa waziri wa afya anakuja kusema ya kwamba mkubali tuweze kuwapandisha vyeo, lakini tusiwapatie pesa za pale nyuma.
Wafanyikazi wote wa Makueni, come 12th Sunday midnight, hatutakuwa na kazi mpaka matakwa yetu isikizwe. Na hiyo ni health department yenye ninasema juu yake. Health department, hospitali yote itafungwa na kila mtu wote atakuwa nyumbani mpaka sisi tuweze kusikizwa. Hii ni kilio yetu kama union leaders na tunasukumiwa na our members.
Naam, mtazamaji, na kwa taarifa hiyo tumefika tamati ya taarifa zetu za Mbiu ya KTN Ijumaa ya leo. Nashukuru sana kwa muda wako, lakini usiende mbali manake Zilizala viwanjani tayari. Hassan Jumaa yuko studioni kukupasha kuhusiana na yanayojiri katika sekta ya michezo. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva.